Wakieleza baadhi ya mashuhuda wa ajali hiyo, wamesema gari aina ya Noah lilokuwa likitokea mji mdogo wa Itigi wilayani Manyoni na kuelekea Singida, wakati wakipishana na lori lililokuwa na shehena ya samaki likitokea Mwanza na kuelekea jijini Dar es Salaam, liliacha njia na kulifuata Noah na kuligonga na kisha kulipitia juu na kusababisha vifo vya watu hao.
Hii Noah ilitoka Itigi asubuhi. Ilipofika hapa Scania ikakosa mwelekeo, ndio ikaja ikamkuta huyu mwenye Noah kwenye site yake, ndio akampitia kwa juu. Alipompitia kwa juu, basi iliisha yote kama mnavyoona sasa hivi.
Watu wangapi?
Watu wangapi unavyoona?
Watu tuliowatoa maiti pale ni watu 13. Waliopona ni watu watatu, mama mmoja, kijana mmoja na mtoto.
Kifupi, hii gari imetokea Mwanza, imetoka jana, nafikiri mida ya jioni hivi imeondoka. Kwa kifupi ndo imefika kama hivi hapa, imetokea kwa mida ya asubuhi asubuhi hapa. Nimefika Singida, kuna mwenzangu akawa amenipigia simu kwamba kuna gari ya kwetu imepata ajali.
Dr. Deogratias Banuba amethibitisha kupokea kwa miili ya watu 13 na wamehifadhiwa katika chumba cha maiti katika hospitali ya mkoa wa Singida. Kati ya hao watu 11 wameshatambuliwa.
Tumepokea maiti 13. Kati ya hizo 13 kuna watoto wawili na 11 kati ya hao 13 wameshatambuliwa na wengine wawili hawajatambuliwa, na wote wamehifadhiwa katika chumba cha kuhifadhia maiti hapa hospitali ya mkoa wa Singida.
Akithibitisha kutokea kwa ajali hiyo, kamanda wa polisi mkoani Singida SACP Geoffrey Kamwela amesema ajali hiyo iliyohusisha gari la Noah namba T730 BUX na lori aina ya Scania namba T687 AXB imesababishwa na mwendo kasi wa magari yote, na amewataka madereva kuwa waangalifu pindi wanapokuwa barabarani.
Ni vizuri zaidi madereva wote wakawa waangalifu, hasa hasa mwendo kasi, kwa sababu kwa hali ya ajali ambayo imetokea leo inaonyesha wazi kwamba madereva hawa wote walikuwa kwenye kasi, na uharibifu uliotokea ni mkubwa kiasi kwamba lile lori inaonekana limepondeka sana, na lile gari aina ya Noah ndilo huwezi hata kutambua kwamba mbele ni wapi, nyuma ni wapi. Hiyo ni kuonyesha wazi kwamba kulikuwa na mwendo mkasi sana, na ndio sababu matokeo yake yamekuwa ni athari kubwa sana za kupoteza watu maisha yao na pamoja na uharibifu mkubwa wa vyombo hivi viwili. Kwa hiyo ningependa kutoa wito watumiaji wote wa barabara wawe waangalifu, waepuke yale mambo yote ambayo yanaweza yakasababisha ajali.
Kwa kipindi kifupi mwaka huu ajali mbili mkoani Singida zimetokea na kusababisha vifo na majeruhi katika barabara kuu itokayo Singida kuelekea jijini Dar es Salaam. Watu 13 wamefariki katika ajali ya Noah na lori. Na hapa tupo katika hospitali ya mkoa, mamia ya wakazi wa Singida wakimiminika kuweza kutambua miili ya ndugu zao. Nikiripoti kutoka hapa Singida, Elisante Mkumbo wa ITV.